Bwana asifiwe sana. Natumaini wote hamjambo katika Kristo. Basi tunafahamu kwamba wazo la siku ya leo linasema Mungu tumaini letu. Na mimi ujumbe wangu nimeupa maneno yenye kichwa kinachosema nifanye nini ili Mungu aweze kuwa tumaini langu. Nifanyeje? Nifanye nini ili Mungu aweze kuwa tumaini langu? Na nitakazia hapo hapo kwenye Injili ambayo baba ameisoma, sura ile ya 15 kitabu cha Luka mstari wa 11 mpaka 32. Niseme tu kwamba kama kuna kitu kigumu katika maisha ya wanadamu ni kufanya maamuzi ya kuweka tumaini lao au tumaini lake mtu kwa Mungu, au kumfanya Mungu kuwa tumaini lake. Ni mtihani ambao hujawahi kuona katika maisha yetu, kwa sababu maisha tulionayo yamejaa changamoto nyingi sana zinazotufanya tukate tamaa, zinazotufanya tufe moyo. Chukulia magonjwa. Watu wanapatwa magonjwa ambayo hayana mfano wake. Wengine hawana hata bima za afya. Amehangaika huku na kule, anafika mahali anakata tamaa, anaondoa tumaini lake kwa Mungu, analiweka mahali pengine. Chukulia kwenye mambo ya familia tu, jinsi ambavyo watu wamekuwa wakisalitiana. Mtu aliyemwamini, mtu aliyemtumainia, amemsaliti, amemwacha, shida. Njoo kwa habari ya watoto. Matarajio tuliyokuwa nayo kwa tabia zao yamekuwa sio, wanaumiza mioyo. Kwa hiyo tumefika mahali tumekuwa na changamoto ambazo hazibebeki katika maisha. Na mtu mwingine anafika mahali anasema ni afadhali nife. Ndio maana unaona wengine wanakunywa sumu, wengine wanafanya hivi na vile, kwa sababu wamekata tamaa. Na ndio maana Yesu alipojua mambo hayo akasema, Roho wa Bwana yuko juu yangu, kwa maana amenipaka mafuta ili nije niwagange wale waliovunjika moyo. Nije niwagange waliovunjika moyo kwenye ndoa zao, waliovunjika mioyo kwenye kazi zao, waliovunjika mioyo kwenye maisha yao, kwa sababu tayari aliona watu wameshapoteza matumaini na wanatafuta matumaini sehemu nyingine. Ukiangalia tu kwenye kile kitabu cha Kutoka sura ya 32 unaweza ukaona, nikupe mfano tu kukujengea msingi hapo vizuri. Musa amekwenda zake kwa Mungu kwenye mlimani kule juu kuongea na Mungu, akawaacha watu hapa chini. Baada ya muda kidogo watu wakawa wamekata tamaa, wanasema huyo Musa hatujui nini kilichompata huko, mbona anachelewa sana, inawezekana amekufa, hatujui future yetu, hatujui kesho yetu itakuwaje, mambo hatuelewi, huyo Musa hatujui. Wakaamua kuondoa tumaini kwa Mungu, wakatengeneza kindama chao cha dhahabu, wakaanza kukiabudu. Nataka kusema tena, kwa sababu ya changamoto tulizonazo, watu wanatoa tumaini kwa Mungu wanapeleka kwa waganga wa kienyeji, wanatoa tumaini kwa Mungu wanapeleka kwenye pesa, wanatoa tumaini kwa Mungu wanapeleka kwenye elimu zao. Na Biblia imetuonya mahali pengi, inasema mtumaini Bwana wala usitumainie, usitegemee akili zako mwenyewe, kwa sababu akili zako ziko so limited, huwezi kuelewa. Muangalie Sara, Mungu anamwambia mtoto atatoka kwenye viuno vyake, lakini akili yake yeye haielewi. Anamwambia mume wake, tembea na mjakazi tupate mrithi. Mungu anamwambia usifikiri mimi mjinga, akili yako iko limited. Mimi ninajua kwa nini mtoto lazima apite kwenye mwili wako, nafahamu kwa sababu huyo mtoto nimeshamkusudia. Usitegemee akili yako mwenyewe, usiitumainie. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Na ndio maana kwenye Yeremia sura ya 9 mstari wa 23 anasema tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake, mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima zake, lakini ajisifuye ajisifu kwa sababu hii, ananifahamu mimi Mungu, kwamba mimi ni Mungu wa rehema, ni Mungu mwenye rehema, ninaweza kuwabariki watu, ninaweza kuwatetea watu. Huyo mtu ndio anapaswa kujisifu. Na mimi nakwambia huwezi ukamjua Mungu isipokuwa umejua neno lake. Huwezi ukaweka tumaini kwa Mungu kama haumjui Mungu.
Na huwezi kumjua Mungu kama hujui neno lake, haiwezekani. Sasa kuna watu najua wanafurahia kuimba, wanafurahia taratibu, lakini ikifika swala neno tena kishaona Undole ndio kasimama hivi anasema, hii sasa hii biashara gani? Mimi nakwambia Biblia inasema hivi, unajidanganya mwenyewe. Biblia inasema hivi, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kila neno litokalo kinywani mwa Bwana. Maisha yako hayategemei uimbaji wala taratibu za ibada, japo sio mbaya. Biblia iko wazi kabisa kwamba maisha yako, uzima wako unategemea neno. Hutaki neno, manake unafupisha maisha yako. Hutaki neno, unakubali kuharibu nyumba yako. Hutaki neno, unakubali kuharibu taifa lako. Neno ndio linatupa maisha. Neno ndio linatupa uzima. Neno la Mungu. Hujui neno, huwezi kuwa na tumaini kwa Mungu. Ndio maana mtu akunyime kila kitu najua, lakini inapofika saa anakuambia neno la Mungu, mimi nakwambia kaa vizuri. Tena usitake mtu mwingine akusemeshe, maana ni saa ya kupokea neno la uzima unajua. Na shetani amekuwa mjanja sana, anawaambia watu wafanye kila kitu, watashika taratibu za ibada vizuri, wataimba vizuri, watafanya nini, lakini ikifika kwenye neno ambia a, maana anajua utafunguka. Na mimi nakwambia tumepewa assignment moja tuna Mwenyezi Mungu kwamba tulihubiri neno la ufalme. Unataka utalisikia, hutaki utalisikia. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Glory be to God. Sasa nikija kwenye story ya mwana mpotevu. Tukiangalia habari ya mwana mpotevu, Biblia inasema alimtaka babaye ampe sehemu ya urithi. Nipe sehemu ya urithi, nipe portion yangu. Ni demand ya ajabu sana, inashtusha, ni ombi linashtusha sana, kwa sababu ni kama vile alikuwa anamwambia baba, ni afadhali ungekufa mapema ili mimi nipate changu. Ni afadhali ungekufa tu, usinicontrol, usitawale maisha yangu, sitaki, nipe changu. Lakini baba alivyokuwa mwingi wa rehema na neema, mimi nashangaa, sijui kwa nini huyu baba hakumzuia kusema kwamba hujakomaa, maana ule urithi ni uko chini ya uwezo wake. Angeweza kusema tu sijakuchagua wewe kukupa urithi. Lakini baba akampa matakwa yake, akamkatia sehemu yake. Na Biblia inasema alipopewa alienda nchi ya mbali na akatapanya. Biblia inasema akatapanya zile mali kwa uasherati. Na hivi ndivyo wengi wetu tulivyo, ndugu zangu. Mungu ametupa elimu, Mungu ametupa vyeo, Mungu ametupa pumzi yake, ametupa kila kitu. Lakini tumemwacha yeye, tumekwenda nchi ya mbali. Mungu amekupa mke, Mungu amekupa mume, amekupa watoto, amekupa utajiri, lakini umemwacha, umekwenda wapi? Nchi ya mbali. Alafu unavyofanya huko unajua mwenyewe. Wengine wetu hapa tayari wako nchi ya mbali, wanatapanya mali zao. Mke analia analia, lakini yeye yuko nchi ya mbali anatapanya. Mume analia, lakini yeye yuko nchi ya mbali, haelewi, anatapanya mali anavyojua yeye. Mwana mpotevu alitumia na makahaba mpaka vilipoisha. Ndiyo akafika mahali sasa akawa katika hali ya kuhitaji na hawezi kupata yale mahitaji yake. Ikabidi aweze kuajiriwa na mtu kule, akawekwa mahali pa kulisha nguruwe, akawa anatamani sana kula pamoja na wale nguruwe kwa jinsi alivyoishiwa. Mimi nimeona, sijui wewe, nimeona watu waliacha nyumba zao kabisa, miaka 10 15, ametelekeza mke na watoto, yuko nchi ya mbali. Lakini vilipokwisha alirudi mikono kichwani na mnambia mke wangu nisamehe. Na mama wa watu hana hiana, namwambia njoo, bado wewe ni wa kwangu. Lakini saa anayotapanya hajui. Sasa ili uweze kumtumaini Mungu unahitaji kuzingatia mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, lazima uzingatie moyoni mwako. Lazima uzingatie moyoni mwako, au uweke kikao na moyo wako, au fahamu zako zikurejee. Hiyo ni lazima.
Biblia ya Kiingereza anasema and he came into himself. He came into himself. Akaweka kikao na nafsi yake. He came into his senses. Kwa sababu alijikuta yuko kwenye hali ya uhitaji, akaanza kuzingatia moyoni, anajifikirisha, ana evaluate, anafanya critical analysis. Kwa nini mimi niko kwenye hali hii? Nini kilichonisababisha kuwa kwenye hali? Anasema ninakufa hapa, ninakufa hapa. Baba hayupo, sina tumaini, sina kitu chochote, ninakufa hapa. Kwa nini? Alikuwa anatafakari uzuri wa makao ya baba yake, lakini anafanya critical analysis ya situation. Nini kimempeleka pale? Mimi nataka kukwambia, matatizo yaliyoko kwenye familia yako, wewe ndiyo sababisho. Mwana mpotevu hakumwangalia mtu mwingine yoyote, alirudi kwenye nafsi yake. Usipozingatia moyoni mwako, huwezi kutatua hilo tatizo la kwenye ndoa yako. Wewe as an individual, wewe ndio problem. Yaani sipepesi macho wala simung'unyi maneno, wewe ndiwe problem. Haiwezekani watoto wako walie, mke wako walie, mume wako walie. Mimi nakwambia hivi, ili uclear hiyo mess, lazima urudi kwenye moyo wako, uzingatie moyoni. Come into yourself. Utawasumbua watu waweke vikao, wewe ni mtu mzima, waweke vikao, waweke mashauri. Kama haujarudi kwenye nafsi yako, mimi nakwambia ni zero, hakuna kitakachotatuliwa. Lazima ujiulize, ni kitu gani kilichokufanya uweze kuwa addicted na ulevi kiasi kwamba unavuruga familia? Ni kitu gani kilichokupeleka mpaka umefika mahali umekuwa addicted na uasherati mpaka unavuruga familia? Ni kipi kilichokufikisha kwenye mazingira? Zingatia moyoni mwako, weka kikao na nafsi yako. Lakini alifika mahali pengine ana evaluate, anatafakari uwezo wa baba yake, anatafakari uaminifu wa baba yake. Anasema ni watumishi wangapi waliomo nyumbani kwa baba wanakula na kusaza, jinsi baba alivyo na uwezo wa kuwalisha, jinsi baba alivyo na uaminifu wa kuwalisha, mimi kwa nini nateseka hapa? Anatafakari mwenyewe, amerudi ndani yake. Nataka nikwambie tena na tena, rudi kwenye moyo wako na nafsi yako, jiulize. Maana matatizo kwenye maisha yako wewe ndio unayasababisha, na kwa sababu hiyo unafupisha maisha yako mwenyewe. Kifo kilicho mbele yako ni kwa sababu ya tabia zako, hakiko mbali. Kwa hiyo njoo kwenye nafsi yako, zungumza na nafsi yako kabla. Biblia inasema mwana mpotevu hakwenda kwa mchungaji, japo kuja kwa mchungaji sio vibaya, wala hakwenda kwa nani, alirudi kwenye nafsi yake. Come into your senses. Hii inanikumbusha kwenye kitabu cha Maombolezo sura ya 3 mstari wa 22 mpaka 23, anasema ni huruma zake Mungu kwamba hatuangamii, kwa sababu rehema zake ni mpya kila siku asubuhi, na uaminifu wake ni mkubwa sana. Tumekwenda nchi ya mbali, tumeharibu mambo huko, lakini bado wema wa Mungu umetufunika. Wema wa Mungu, kwa nini tusirudi? Tumekwenda nchi ya mbali, lakini bado ametuepusha na magonjwa ya ukimwi na kila aina. Tumekwenda nchi ya mbali, bado ametuepusha na hivyo. Kwa nini tusirudi? Rehema za Mungu ni mpya kila siku asubuhi, na uaminifu wake Baba ni mkubwa sana. Ukitafakari uwezo wa Mungu, anasema kwenye ile wa Filipi sura ya 4 mstari wa 19, na Mungu wangu atawajazeni mahitaji yenu kwa kadiri ya utajiri wake. Sio kwa kadiri ya mahitaji yako wewe, kwa kadiri ya utajiri wake atawajazeni. And my God, Mungu wangu atawajazeni. Nampenda Mungu sana, napenda neno lake, limejaa utajiri wa ajabu.